Na kukuibia. Nitafanyaje ili kwamba nipate kufanya ile kutoa ya genuine ambayo italeta baraka kwa maisha yangu? Ni vizuri kutoa kwa aina yoyote, matoleo yako yawe biblical. Na tunaanza na matoleo ambayo ni ya heshima kwa Mungu. The first dimension of giving inaitwa honor unto God, na hapo ndipo fungu la kumi liko. Ningependa Raf tuanzie Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. Dimensions of giving. Awamu za kutoa kwako ambako Biblia imethibitisha, ambako kutaleta baraka katika maisha yako.
Biblia inasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
Yes. Yes. Aha. Naam, verse 10.
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Aha. Your barns shall be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine. Utaona kwamba rafiki yangu ni vile Yesu alivyosema katika Dr. Luke anaquote Yesu katika Matendo ya Mitume 20:35. Anasema it is more blessed to give than to receive. It is more blessed to give than to receive. Kwamba anayetoa anapata baraka zaidi. Kwa hivyo biblically, kulingana na kanuni ambayo Mungu ameiweka, ni kwamba kama ninataka nione plenty, nataka nione mavuno, ninataka nione utajiri na utele wa vitu, one, nitafanya kazi, kwa sababu jana tulijifunza kwamba anayekataa kufanya kazi ataishia umaskini. Njia mojawapo ya kuattract umaskini kwa maisha yako, hata kama unaomba kinyume na umaskini, hata kama unasema spirit of poverty I bind you, rafiki yangu, haiendi tu mpaka number one, ufanye kazi kwa bidii. Number two, Biblia inasema kwamba honor the Lord, heshimu Mungu kwa mali zako na mazao na, ama malimbuko ya mazao yako, vitu ambavyo vinaongezeka kwa maisha yako, kazi ambayo sasa unafanya, ile tulijifunza jana kwamba unafanya kazi, sasa matokeo ya hiyo kazi yanakusaidia kugraduate kiwango kingine cha baraka kwa Mungu wakati ambapo unaheshimu Mungu. Kwa nini unaheshimu Mungu kwa kutoa fungu la kumi? Unaheshimu Mungu na mazao ya kwanza ni kwa sababu gani? Yeye ndiye Mungu. Rafiki yangu, uhai ambao tuko nao, tunaamka, tunapata hekima ya kufanya ideas ambazo tuko nazo. In fact, Deuteronomy 8:18 inasema kwamba yeye ndiye atupae uweza. He is the one who gives us power to make wealth. Kwa hivyo wakati yeye ndiye anakupa power, yeye ndiye anakupa uwezo wa kutengeneza utajiri, ni vizuri kumheshimu. It is good to honor him. Why? He is the one who has empowered you. Yeye ndiye amekupa hiyo idea. Yeye ndiye amefungua mlango huo wa loan ya easy. Huyo yeye ndiye amefanikisha biashara yako. Yeye ndiye amefanya kioski yako watu wanajaa. Yeye ndiye anafanya kwamba ajira yangu mahali ninaenda, amenipa hekima, amenipa akili, amenipa favor na wale tunafanya kazi na wao. Rafiki yangu, I need to honor God. Wakati tunatoa fungu la kumi na mazao ya kwanza ni honor unto God, ni heshima kwake Mungu. Tunamtambua Mungu katika ufanisi wetu, tunamtambua Mungu katika mavuno yetu, tunamtambua Mungu katika ukulima wetu. Ni kama unasema kwamba Bwana, nimeleta hii fungu la kumi, nimeleta hii mazao ya kwanza kukuheshimu wewe. Si mambo na kanisa yetu, si mambo na mahitaji ya kanisa, si mambo na pastor wetu anahitaji kitu. Hapana, I am honoring God. Wakati unakuwa na attitude kwamba unapea Mungu, unaheshimu Mungu, hata haujali priest ni nani, hata haujali ni nani kuhani, ni nani pastor. Hapana, your eyes are on God. Unaona Mungu akuwezeshaye kufanya mambo haya yote, unaona Mungu ambaye anafanikisha mambo haya yote, na hiyo ndiyo inakupatia msukumo wa kutoka ndani kutoa fungu la kumi. Rafiki yangu, this is foundational because it is honor unto God. Listen to Leviticus 27:30. Leviticus 27:30. Mambo ya Walawi 27:30. The tithe is to honor God. Tithes and first fruit. Fungu la kumi, zaka na mazao ya kwanza ni kumheshimu Mungu.
Biblia inasema kwamba tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana.
Yes. Sema tena.
Tena zaka zote Ni tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi,
Aha. Kama ni mbegu, kama ni mbegu ya nchi, ama kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana,
ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
ni takatifu kwa Bwana. It is holy unto the Lord. Rafiki yangu, nataka hii kuingie kabisa mpaka wakati unatoa fungu la kumi, hautoi kama sheria ya kanisa yako, hautoi kama one of the conditions of being a member of that church. No, no sir. Unatoa kwa sababu unaheshimu Mungu. Na Biblia inasema kwamba zaka ni ya Mungu. The tithe belongs to God. I will say that again. Fungu la kumi ni la Mungu. Manake ni kusema kwamba anasema kwamba it is holy. Ni kama kusema kwamba thou shalt not touch that one. Hiyo usiguse. Hiyo hapana, hiyo ni ya Mungu. Ni sehemu teule ambayo Mungu amejiwekea yeye. Can you imagine? Na ni 10%. Kwa hivyo kama niko na shilingi 1000 kwa mfano, 10% ni 100. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba Steve, wewe kama mwanangu niheshimu. Kwa hiyo wakati unatoa hiyo 100, unaniheshimu. Ni kama kuthamini kwamba ni mimi nakusaidia kupata hiyo 1000. You are honoring me in the 1000 by giving me 10%. Kwa hivyo ninakuachia 900 na wewe unabaki na 900 na mimi ninachukua 100. Si kwa sababu ninataka. And by the way, God is not interested in our resources. In fact, it is we who have needs. Mungu hana hitaji. Mwenyewe amesema kwamba kama ningetaka ng'ombe, ng'ombe zilizo katika milima maelfu ni zangu. Kama angetaka gold and silver, gold and silver belongs to him. Kwa hivyo tunapotoa fungu la kumi, imagine hakuna mtu tunafanyia favor. Ni sisi tunajisaidia. Hakuna pastor unafanyia favor, hakuna kanisa unafanyia favor, hakuna overseer unamfanyia favor. You are doing yourself a favor because God does not need these things. It is we who need them. Na ametupatia kanuni ya kuconnect na yeye. Ametupatia kanuni ya yeye kuona tu kwamba tunamwamini na tunamthamini kwa vitu anatupatia, kwa kutuambia kwamba hebu nipatie 10%, hebu nipatie fungu la kumi. Kwa sababu gani? It is just a test of faith. It is just a way of God proving that kweli wewe unamthamini kwa kazi ambayo unafanya. Anataka kudhibitia tu kwamba unamthamini katika mshahara wako, unamthamini katika profit, faida ambayo umepata kwa biashara. Ni hiyo tu Mungu anataka, na si kwamba ni kwa faida yake. If God wanted anything, he would take. Rafiki yangu, kama Mungu angetaka chochote, sasa atauliza nani? What is it that God can ask from any one of us? Ni nini tunaweza pea Mungu kweli? Yeye in fact Psalm 24 inasema the earth and the fullness thereof belong to God. Kwa hivyo kama kuna opportunity ya sisi kushiriki, kama kuna nafasi ya sisi kufanya kitu, ni kwa sababu ya faida yetu. Anasema kwamba fungu la kumi, the tithe belongs to me, it is holy. Kwa hivyo unapopata income yoyote, unapopata mazao yako, ni vizuri kumtambua Mungu kwa sababu ndio amekusaidia. Anataka aone tu kwamba you are honoring him. Haujioni kwamba ni wewe peke yako unayefanya. In fact, hiyo Deuteronomy 8:18 inasema kwamba utakapokula na kushiba, utakapoingia kwa mashamba ambayo haukupanda na ukule matunda yake, utakapopata ufanisi, usisahau Mungu wako. Na mojawapo ya njia za kukosa kusahau Mungu ni kumthamini na kumheshimu katika yale ambayo amekutolea, yale ambayo amekufanyia. Unatoa fungu la kumi. It is better nibaki na 90% ambayo imebarikiwa kuliko nikule 100 yote ambayo Mungu hayuko ndani. Nafikiri nirudie tena hiyo. Afadhali niwe nibaki na 90%, and in fact it is still much more. Ni nyingi. Kama amesema nimtengee 100 out of 1000. Sasa bado ni mimi nimepata mingi. If we are talking about quantity, who is remaining with more? I am remaining with 900 for the sake of the blessing of God. And he's taking 10% to bless my 900 so that ninabaki na 900 ambayo iko na baraka ya Mungu ambayo haileti huzuni, kuliko ning'ang'ane nichukue 1000 yote na Mungu akose kuwa. Anytime God's presence is not in what we are doing, unapata hauna kitu. It is like you are not there. It is like haiwezekani. Lakini wakati Mungu yuko, kwa hiyo 900, you have honored God with the 100 ambayo umempa kama fungu la kumi out of 1000. My friend, that honor, hiyo heshima tu, Inamfanya Mungu atende hata mambo zaidi. Rafiki yangu, fungu la kumi si jambo la Old Testament peke yake, kwa sababu najua kuna watu ambao kwa sababu ya pengine upungufu wa pesa, pengine kwa sababu ya vile ambavyo kupata mali ni ngumu, watu wameingiwa na mambo mengi ya kusema kwamba sasa nitafanya nini? Is this 10% ni funzo la Old Testament ama New Testament? Rafiki yangu, let me tell you kwamba fungu la kumi hata linapozungumziwa katika mambo ya Torati, alikuanza na Torati. Tunaona Abraham akitoa fungu la kumi alipokutana na mtu anaitwa Melchizedek ambaye anaitwa the priest, the Prince of Salem. Melchizedek, the Prince of Salem. That name is translated the Prince of Peace. Na sisi wote tunajua kwamba Yesu ndiye the Prince of Peace. Kwa hivyo in that order of Melchizedek, Abraham aliconnect na Mungu. Na alipo connect na Melchizedek, Melchizedek alimbariki na baraka za kiroho. Alimpa mkate, akampa divai. Na Abraham alikuwa ametoka kwenye uwanja wa vita na alikuwa amefanikiwa na Mungu. So in that honor of God, katika ile kumheshimu Mungu, Biblia inasema kwamba and Abraham gave Melchizedek 10% of what he had received. Na ikawa kwamba hiyo revelation ikakuwa kwamba ina flow kwa bloodline, in the spiritual bloodline of the children of Abraham, of which we are. Sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani. Ibrahimu hakutoa fungu la kumi kwa sababu kulikuwa na torati ya Musa. It was long before the law came. Rafiki yangu, we are children of Abraham by faith. Na hivyo basi Abraham alipotoa fungu la kumi, alitoa by revelation. Alitoa kwa ilikuwa spontaneous response kwa kuheshimu Mungu kwa ushindi alikuwa amempatia. Na ndio sababu katika Matthew 23:23 Yesu anasema kwamba kuna weight ya matters ambazo zinahusu sheria ambazo pia zinafaa ziambatane na fungu la kumi. Rafiki yangu, don't put, usiweke siasa. It will not help you. It will not benefit you at all. Understand that the tithe belongs to God and the tithe was there before the law came. Kama vile ambavyo nimekuambia kwamba kazi ilikuweko kabla ya dhambi. God ordained work in Genesis chapter 2. Dhambi inakuja chapter 3, lakini the ordination of work was already there. Hivyo hivyo pia fungu la kumi was established by faith, by the faith of our father Abraham. And because we are children of Abraham by faith, it is something that it needs to be inborn. Inatakana iwe katika bloodstream yetu, DNA yetu ya Ibrahimu. Inatakana ikuweko kwamba wakati wowote Mungu anapofanya kitu, ninafaa kurespond. In fact, 10%, kama basi ingekuwa sheria, inafaa kwamba katika kiwango cha leo tufanye hata zaidi. I have had preachers, I have had servants of God, I have had people in church ambao wamesema kwamba 10% is too small for me. Mambo Mungu amenifanyia ninatoa 40%. Ni kwa sababu gani? Ni response ambayo ni spontaneous kutoka ndani ya moyo kwa sababu ya Mungu, mambo Mungu anakufanyia, sio sheria. But elewa kwamba fungu la kumi ni la Mungu. Listen to Malachi chapter number 3. Malaki sura ya 3, nafikiri tutaanza mstari wa 8. Rafiki yangu, we are trusting God kwamba tuelewe vizuri, so that uelewe kwamba economy yako, kuna vile ambavyo wewe kama Mkristo economy yako haitegemei serikali, economy yako haitegemei mshahara, economy yako haitegemei vile ambavyo hali iko katika hali ya kisiasa. You as a believer, uko na katiba yako, uko na constitution yako, uko na economic systems and logistics zako ambazo inatakana you put in place. Nilisema jana kwamba hata uchumi ya Kenya ikiimprove na 10%, nisikie CS wa Treasury anasema kwamba the economy of this country has moved from 5% to 7.5. If I don't feel that economic growth katika mfuko wangu, bado kweli Kenya imeimprove, lakini mimi sija improve. Na ndio sababu it is good for you to put in place all the principles that God has worked for you as a believer, kwa sababu maybe the best serikali inaweza fanya ni kukutengenezea barabara, kukuwekea taa, kukuwekea security, kufanya hayo mambo yote inafaa kufanya, lakini kuleta chakula kwa meza kwa ajili ya economy yako kuimprove, rafiki yangu, it has nothing to do with the government. It has everything to do with obedience to the principles of the word of God. Malachi 3
Malaki 3.
from verse 8, sir.
Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Aha.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Yeah.
Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Watu wanaitikia, watu Mungu, kuna kitu Mungu anasema na kuna vile watu wanarespond.
And I think that generation si kwamba haiko. Ameuliza kwamba mtu anaweza ibia Mungu, na watu wanauliza tunakuibia aje? There is that conversation. Mungu anatuangalia, anasema kwamba there is something you ought to be doing, na sisi tunamuuliza ni nini tunafaa kufanya. Alafu anauliza kwamba je, mtu anaweza ibia Mungu? Maana yake ni kusema kwamba anytime we are not giving, anytime we are not being faithful katika mambo ya fungu zetu za kumi na mazao ya kwanza, we are stealing. Kwa sababu vitu vyote ni vya Mungu. Na ameuliza tu, amesema the tithe belongs to me, it is holy unto me. So if I don't give it to him, if in fact he is not giving, it is paying. Kama amesema ni yake, inamaanisha kwamba si yetu. Hiyo ni kusema kwamba nikiwa na deni ya Rafu ya 200 bob, sijampa kitu kama nimempa 50 bob. Sijampa kitu kabla nilipe deni yake ya 200. Nitakapolipa deni ya 200, sasa ninaweza pea Rafu kitu kama niko nayo. Kwa sababu gani? 200 haikuwa yangu, ilikuwa yake. Kwa hivyo tithe tunalipa, we are paying, we are not giving. In fact, it is not giving. You have not offered anything yet. You have only given him what is due to him. Umempa kilicho chake. Hivyo basi, hiyo ndio basic, hiyo ndio foundation ya giving yote. Pengine utaona kwa kanisa kwamba pengine kuna watu ambao umekuwa ukitoa sadaka. Let me answer you. Pengine umekuwa ukitoa sadaka, unapeana kwa projects, unapeana kwa vitu vingine, and you are wondering kwa nini sioni baraka? Kwa nini sioni? Pengine hii ni kama scam. Ni kama wahubiri wanatuibia, wanatugonga. Hapana. Rafiki yangu, find out, because kama haujaweka msingi wa sawa, if you have not given your tithe as a foundation of giving, then the other giving does not work. The other giving does not release the blessing that is required. Let me give you an example. Nimekuambia niko na deni ya Raf, ninafaa nimpe 200. Raf, niko na deni yako ya 200 na hiyo ndio kama fungu la kumi ambalo Mungu ananidai. So nikikuja kwa kanisa ama nikikuja kwako Raf, niko na deni yako ya 200 na badala ya kukupea hiyo 200 na kupatia yako 50 bob kidogo, alafu na kupatia yako 10 bob tukipatana pale kwa junction na kununulia yako miwa. Do you know what is going on in your mind? Ni kwamba yani Pastor Steve kweli ile 200 yangu hawezi nipea. Sasa ananidanganya na sweet na lollipop ya 10 bob. So utapata kwamba bado uhusiano wangu na wewe hautakuwa sawa mpaka wakati nitakupea 200 bob yako. Hata nikikupea 10 bob 15 nini, utasema pana, huyu jamani kama ananipofusha na hii 15 ndio nisahau 200. And that's why some of us Christians tunajifanya very smart. Unasikia kwamba project iko mahali unatoa 200, kuna kitu inafanyika tu, lakini unajua kwamba unafaa utoe fungu la kumi pengine ya 5000. Mungu bado anangoja 5000 na wewe unatoa 100 kidogo hapa, unatoa 200. No wonder you don't see the blessing. Kwa sababu gani? Nilikuambia kwamba standards za acceptance ya sadaka yako, viwango vya kukubalika kwa sadaka yako havijawekwa na pastor yeyote, havijawekwa na kanisa lolote. Believe you me, kanisa inaweza tumia pesa yako, pastor anaweza tumia pesa yako, lakini kama viwango vya hiyo sadaka havijafikia viwango Mungu anataka, hiyo pesa itatumika na bado hautaona baraka. Why? It is not about the people. It is not about your church structure. It is about the blessing of God. Hiyo perspective itakusaidia. Toa fungu la kumi kwanza, sasa anza kupeana kwa hivi vitu vingine. In fact, we are just about to mention all the other projects and the other kinds of giving you need to give, but we are saying the foundational giving ni kutoa fungu la kumi. Endelea Rafu. Hiyo Malaki 3.
Mmeniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Aha. Sikia bwana, kuna laana nyingine huwezi kuifukuza tu, huwezi kuikemea, huwezi kufanya prayer and fasting laana iondoke. Ni laana ya Mungu. Umelaaniwa na laana. Umelaaniwa na laana. Those are statements that saa zingine kama Wakristo hatutaki kuzisikia, but it is biblical. It is something that I cannot change, whether I like it or not, whether it sounds good to my ears. Hata kama niko na masikio ya utafiti, sitaki kusikia hiyo, bado iko hivyo. It is what it is.
maana mnaniibia mimi na taifa hili lote.
Yes. Yes, endelea.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni. Leteni zaka kamili, leteni. Leteni means you take the initiative. Rafa, huwezi amini, kuna washirika wanaambianga pasta wao akuja collect sadaka nyumbani. Kuna washirika wanaambia ati Namaya ananiambia ati pasta, fungu la kumi yako iko huku, ukuje uchukue.
Kuja uchukue ndizi ya fungu la kumi. Excuse me. Leteni means you are taking initiative. Hii ni hatua yako mwenyewe. Hii ni baraka yako. You are not doing your pastor a favor. You don't tell them come and take. Hapana, leta, leta, leteni. It is not a suggestion. It is not a request. Leteni. Nikikwambia leteni, it means it is for you and it is imperative. Ni lazima ulete. If you want the blessing, that is. Leteni. Aha.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Aha, so that in the house of God there is food. So that hata watumishi wengine. Unajua wakati tunatoa fungu la kumi, it is good to understand. It is not only about the pastor. No. There are other people ambao wanafanya kazi katika ofisi ya priesthood kwa kanisa. Nakumbuka Rafu ile wiki ingine mlikuwa na mgeni mwimbaji hapa.
Kevoadia.
Yeah, I remember. Na ikawa kwamba saa zingine mapasta, we don't care about the praise and worshipers. Yeah, we don't care. Yani mimi bora umenisaidia, umeconnect ma microphone, umeimba, tumeenda. Mimi naenda na fungu la kumi. Excuse me. It is just because kwamba watu hawajajua kwamba what is being given in church is not only for the high priest peke yake. The high priest in his office, he can also share with kile ambacho kimekuja kwa ajili ya hao wengine ambao wanafanya priestly duties pale kwenye nyumba ya Mungu. But you see, when even the pastor himself is not getting anything, that's why you will hear waimbaji wanasema kwamba mapastor bwana wanatuangalia, mimi nalipa rent tu bwana, mimi nimeimba, nimekuwa kwa lunch hour, nimekuwa kwa morning glory, I have nothing else. But when there is food in the house, when the church, when people they understand their responsibility in giving, all those things will be sorted. Mambo ya wajane kwa kanisa, mambo ya vitu, those things will be there. Ndio sababu Mungu anasema kwamba kukawe na chakula, kukawe na utele kwa nyumba ya Mungu. But when there is lack in the house of God, ndio unapata hizo shida. Oh, waimbaji wanasema kwamba sisi tunakaziwa tu, unaimba bwana unachoka na unaenda unafungiwa nyumba. It is very unfortunate, not because pastors want, not because bishops are selfish, but it is because there is lack of that support in the house of God that is so required to help the priesthood to function in their duties very well, so that kukawe na chakula kwa nyumba ya Mungu. Endelea.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Aha, akasema tumjaribu. Hapa ndipo Mungu anakupatia nafasi ya kusema kwamba let me see if it will work. Wakati tunatoa fungu za kumi, we are proving God kwamba is he faithful kwa kufanya kile ambacho alisema. Endelea.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya
Nataka uone fungu la kumi na sadaka. Nitafungua madirisha ya mbinguni
mbinguni na kuwamwagieni baraka
na nitawamwagieni baraka.
hata isiwepo nafasi ya kutosha,
So wakati ambapo umemwaga baraka katika nyumba ya Mungu, wewe pia it translates back to you kwamba na wewe pia utamwagiwa baraka ambayo utakosa mahali pa kuweka. That is the rule of God. That is the principle of God. Aha.
au la.
Naam.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye
Aha. Napenda hiyo sana kwamba tithes zinakuwekea insurance. Tithe inakupatia ulinzi, inapatia mali yako security. Rafiki yangu, remember, hauna kitu kama hiyo kitu uko nayo haina security. Nitasema tena, anytime you have something valuable, you need to have an insurance that this thing is safe. So anasema kwamba kama tunatoa fungu la kumi, it works as a spiritual insurance for us. Kuna uhakikisho wa usalama, yaani mharibifu anakemewa. Hebu imagine ni Mungu ana deal na yeye. E Bwana, pigana na wale wanaopigana na mimi. Anafanya hivyo wakati ambapo positionally we have given our tithes and our offering. We have the audacity to stand before God and say the devourer is rebuked. Kwa nini? We have done what our part is. Mungu mwenyewe ana deal na devourer, ana deal na vitu ambavyo vingekula ama kuharibu mali yetu. Nitakemea mharibifu. Hiyo pia ni kusema kwamba nisipotoa fungu langu la kumi kwa uaminifu na vizuri, mharibifu anakuwa on the loose. Remember, Mungu amesema kwamba atakemea mharibifu ninapotoa fungu la kumi. The opposite is true. Nisipotoa fungu la kumi, I become vulnerable. I can be attacked from any angle.
Kwa sababu gani? Kwa sababu I am exposed. I am not protected. Mungu yuko, anaweza fanya kitu, lakini mikono yake imefungwa kwa sababu nimekosa kufanya kanuni ambayo inanifaa. Na adui, kwa sababu yeye ni accuser, yeye ndiye anatushtaki, anaambia Mungu kwamba Steve hajatoa fungu la kumi, so I have a legal right ya kudeal na yeye na hakuna kitu utafanya. Rafiki yangu, we need to understand how this thing works. The devourer is rebuked when we give our tithes and our offerings. Number one, we honor God by our tithes and our first fruits as the first dimension of giving. Na usisahau kwamba hiyo ni dimension, ni foundational, ni kutoa kwa kimsingi. Na fungu la kumi si shilingi 10. Fungu la kumi hauwezi pimiwa kiwango. Hauwezi ambiwa kwamba kila mtu atoe fungu la kumi la 200, kila mtu atoe fungu la kumi la 1000. It is just like it is lack of understanding. Kwa sababu Raf vile anavyobarikiwa na mimi vile ninavyobarikiwa ni tofauti, na Mai yako na baraka vile ambavyo inakuja kwa njia mbalimbali. Pengine yeye ni mkulima anapata maziwa, mimi pengine nimeajiriwa ninapata mshahara, pengine Raf naye anafanya biashara ya wholesale, anapata pesa kwa njia tofauti. Rafiki yangu, hakuna kiwango ambacho tunaweza weka ni uniform ya fungu la kumi. Give according to what God has blessed you, and that is what will release the blessing. Regardless ya vile ambavyo inaonekana kwa macho ya watu wengine, wewe utakuwa umepata baraka ya Mungu. Number 2, tithe and what? Tithes and first fruit is honor unto God. Number 2, offering is worship of God. Ibada kwa Mungu. Ya kwanza ni heshima, kuthamini Mungu katika mambo yako. Number 2, offering is worship unto God. Sasa hapo ni ile ushatoa fungu lako la kumi. Now after that you can go ahead and give other offerings. Sasa hapo ndio kuna hizo offerings pengine za mjengo, pengine mko na mijengo, mnajenga mjengo fulani, mnachangisha pesa za kununua vyombo, pengine mnachangisha pesa za missions, mnataka kupeleka injili pengine West Pokot, mnatoa nguo kupelekea, mnatoa pesa ya shukurani, pengine mnaenda kutembelea bishop wenu, pengine mnaenda kutembelea pastor. All those things now ziko chini ya awamu ama dimension ambayo inaitwa offering. Offering is whatever else we give to God after we have paid our tithes and our offerings. Na I mean after we have paid our tithes and our first fruit, na inakuwa kwamba ni sadaka ambayo inakubalika. Number 3, fungu la kumi ya kwanza, fungu la kumi na mazao ya kwanza ni awamu ya giving. Number 2, offering ni sadaka zingine zote ambazo unatoa kwa njia ya kumwabudu Mungu ama kumtolea Mungu shukurani at your own disposal, kulingana na willingness ya moyo wako. Haujasukumwa, haujaambiwa kiwango. Pengine kwa fungu la kumi unajua ni 10% of your income, lakini katika offering it is about the liberality of your heart, ukarimu wa moyo wako. Dimension ya tatu ni msaada kwa watu wengine. When you give to minister to the needs of other people. Hiyo ndio Waingereza wanaita alms. Zinaitwa alms. James chapter 1 verse 27, Raf. Yakobo 1:27. Kumbuka tunapotoa sadaka ama tunapofanya matoleo, it's not just limited. Haiwekewi tu mipaka na fungu za kumi na vitu ya kanisani peke yake na offerings peke yake. We also have an obligation. Hiyo sasa, hizo alms inaitwa love for people, love of people. Tithe and first fruit, to honor God. We give tithes and first fruit to honor God. Number 2, we give offerings to worship God. And then we give alms to love people. To love people. Yes, James 1:27.
Biblia inasema kwamba dini iliyo safi
Dini iliyo safi.
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane
Aha. Naam. Kuenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao
katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Utaelewa kwamba alms ama msaada ama vitu tunavyotoa kwa wengine, it is also a key. It is a dimension of giving that releases a blessing to us.
Rafiki yangu, Biblia inasema kwamba afungaye masikio yake asisikie kilio cha wenye umaskini ama wenye upungufu, hata yeye pia atalia na hakuna mtu atasikia. Yesu akasema kwamba laiti mnavyofanyia hao wengine. Alikuwa ametoa mfano nafikiri ni Matthew 25, anasema kwamba nilikuwa hospitalini, hamukunitembelea, nilikuwa uchi, hamukunivisha, nilikuwa na njaa, alafu watu watamuuliza tulikuona wapi? Akasema kwamba namna ambavyo hamukufanyia wale ambao mliwaona in the physical, wale ambao namna ambavyo hamukufanyia wale ambao mliwaona katika hali ya kawaida, hivyo ndivyo mlikosa kufanya nini? Kunifanyia mimi. Kwa hivyo wewe kama muumini, wewe kama mwana wa Mungu, kando na kutoa fungu za kumi na mambo ya kusupport kazi ya Mungu na pia kutoa sadaka zako, unafaa pia ufunguke macho yako na ufungue moyo wako kwa ajili ya kubariki wengine. It is part of the blessing of giving ambayo unafaa ufanye. Rafiki yangu, it is expected of us kwamba wajane katikati yetu, mayatima katikati yetu, watu ambao wako na dhiki, tuwe pia tumefunguka macho na mioyo yetu iwaelekee, kwa sababu Ukristo halisi. Nilikuwa naambia mpendwa mmoja kwamba kuna watu wengine hawawezi sikia Injili. Kuna watu wengine hali ambayo wako ndani, hata ukiwaambia kwamba kaeni hapa niwahubirie, hata ukipeleka crusade huko they cannot hear. Lakini unapata kwamba ukipelekea hao chakula, ukipeleka msaada, unapata kwamba they can listen to you. Why? They now see, wanaona Ukristo, wanaona Mungu kupitia wewe kukuja kwao. Ile kwamba umekuja na magunia ya rice katika maeneo yao, na pengine walichomekewa na nyumba, pengine mafuriko yaliwasumbua. It ministers to the people. Na ninapenda kwamba jambo ambalo tunafanyia watu ambao ni maskini, watu ambao wako katika hali ya mahitaji, rafiki yangu, haiendi bure. There is a blessing you get kwa sababu ya kuhusika katika kuwapenda watu. Hebu sikia Proverbs 19:17. Proverbs 19:17. Proverbs 19:17. Giving of alms is demonstrating love for people. Giving offerings is demonstrating worship unto God. Giving our tithes and our first fruit, it is honoring God.
Amhurumiaye maskini
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana,
humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake njema.
naye Bwana atakulipa. Rafiki yangu, alms, the things we do for vulnerable people. Na ndio sababu utapata kwamba kama uko na moyo wa kusaidia mtu yeyote ambaye ako na shida yoyote, utapata kwamba kuna thawabu Mungu anakupea. Na anasema kwamba it's like now you umekopesha Mungu. Ni kama umemkopesha Mungu. Kwa sababu gani? Umeshughulikia watu ambao yeye ni baba yao, yeye ni mume wao, ni mume wa wajane, ni baba ya mayatima. So what you are doing is that when you are helping this kind of people, my goodness, wakati unabariki hawa watu, it's like you are supporting God to support his own people. So when you do that, it is like God knows that this is my responsibility. Kwa hivyo kama huyu muumini amenifanyia, inamaanisha I need to pay him. And because God is very faithful and able, not because he is poor, not because he is limited, anaona kwamba umedemonstrate nature yake kwa binadamu wake, umedemonstrate hali yake, umedhihirisha uungu katika mioyo ya watu. You have demonstrated God to these people. God will pay you. Rafiki yangu, giving is not limited in church only. We have also worthy causes ambazo tunafaa kutoa kwa ajili yake. Awamu ya mwisho ya giving ambayo nataka uione inaitwa seed faith giving. Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Alafu Luke 6:38. We are talking about dimensions of giving. The tithe and the first fruit to honor God. Number 2, offerings to worship God. Alms ama msaada kwa watu wengine to love people. Then seed faith giving to believe God. Unaamini Mungu. Philippians chapter 4 verse 6 to 7.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
Aha. Bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Sikiliza kwa makini sana.
na kushukuru
Na kushukuru. Rafa amequote hiyo scripture leo akituelekeza katika kuomba pamoja na kushukuru. Aha.
Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rafu, sijui kama unaona, anasema haja zetu zijulikane kwa Mungu, lakini pamoja na shukurani. Tusijisumbue kwa jambo lolote. Sala zetu na maombi yetu pamoja na kutoa shukurani, mahitaji yetu yajulikane kwa Mungu. Hii ndio tunaita seed faith giving. Unatoa shukurani na pia unawasilisha mahitaji yako. Not because you are buying what you want to receive. Si kwamba unanunua kile unataka kupata, but you are giving a seed offering. Unatoa sadaka kama mbegu ya kupanda kwa ajili ya hitaji ulilo nalo. Unashukuru Mungu kwa sababu unajua atajibu maombi yako fulani. So in the course of kuwasilisha mahitaji yako, you give something, not because you are buying anything, but you are faith that God will do unto you. Kwa hivyo unatoa shukurani, unatoa sadaka ya shukurani kama sadaka kama mbegu ya imani kwamba unaamini Mungu kwamba atapata kutenda. You don't wait to receive ndio utoe. Unajua ile ya kupata ndio utoe, itakuwa pengine ni fungu la kumi, itakuwa pengine ni offering, but this one you are giving in advance, knowing that God will answer your prayer. It is a demonstration of faith. Luke 6:38. Luke 6:38. Luke 6:38. Nafikiri ndio kwa sababu Paulo analinganisha na mbegu in 2 Corinthians chapter 9. Anasema kwamba he who multiplies seed, anazidisha mbegu yako, and he gives bread to the eater and he gives seed to the sower. So utaona kwamba mkulima anapoenda kupanda mbegu, anapoenda kupanda mahindi kwa shamba, ana hakikisho kwamba hizi mbegu zitamea, kwamba kutatokea na mazao kutokana na kile ninapanda leo. So God multiplies the seed of the sower and he gives bread to the eater and he blesses the food of the one who is eating. But the seed is for sowing, and you are sowing because you believe God. Ni kama vile ambavyo kama siamini kwamba nitavuna, sipandi. Kama siamini kwamba nitavuna, kama ninaona kwamba weather vile inakaa siwezi vuna, nitawacha. But if I believe that I will harvest, I will therefore put seed in the earth because I am expecting a harvest. Luke 6:38.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa pia. Aha. Aha. Aha.
Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Hivyo ndivyo watu watawapatia. Why? Mumewapa. Give and it shall come back to you. Are you expecting a harvest? Na mai saa zingine huwa ninaanza kufikiria kwamba kama sioniko watu wakinipea kitu inanisumbua kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu it shows also that na mimi pia sipeiko watu kitu. If I am believing for God to give me something, then I must be giving so that this law works for me. Ni kama vile ambavyo kama sikupigii simu na mai, we pia hutanipigia. Unaonanga watu wanasema bwana, watu wanipigii iko simu. Utapata kwamba watu ambao wanapigia wengine simu sana, wao pia wanapigiwa sana. Why? The law of harvest, the law of sowing and reaping, it works. We give a seed faith as a way of demonstrating faith and believing God for whatsoever we are desirous of him. If you have a prayer item, you have an issue you are trusting God to come through for you, you can also give an offering as a way of thanking God in advance of what he's about to do. And he who multiplies the seed shall multiply your seed and release the food that you need. Rafiki yangu, these are dimensions. Giving yoyote ile pamoja na ile Mungu atakupatia, ukiongeza kwa hizi awamu nne, I believe God can prosper us and ensure. Na kuna vitu vingine ambavyo hata pengine sina hekima ya vitu hivyo vyote, pengine hata mimi pia sijapata ufunuo wa kila kitu, but God can also give you other forms of giving ambazo zinaweza kuleta ufanisi maishani mwako. Lakini the bottom line of everything is that when we honor God with what we have, we worship God with what we have, we bless, we are a blessing to people, we love God with what we have, and we also keep sowing what we have in the trust and hope that God will multiply the seed. Rafiki yangu, prosperity is very sure. Na hii ni baraka ya Mungu ambayo haileti huzuni wowote. Hii haina madhara, hii haina kufuatwa na EACC, hii haina kufuatwa na polisi, hii haina kukula ukiaibika. Kwa sababu gani? Ni baraka ya Mungu.
That is the prayer of my heart. Mungu akipenda, next time tutaendelea kuona kwamba ni attitudes za aina gani inatakana tukue nazo wakati tunamtolea Mungu.
Kingine haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi, unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi, unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi,
Yes, asante sana. Matumaini ya kwangu kwamba umeweza kupokea ujumbe wa kutoa. Sema kwamba give and it shall be given back to you. Kwa hivyo kile kiwango ambacho unatoa, basi hicho ndicho kiwango pia nawe utaweza kupewa. Na kila mara nimeishi kukuambia kwamba yule ambaye anasaidia ama yule ambaye anampa maskini anamkopesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikawa nasema kwamba hakikisha kwamba Mungu ana madeni mengi sana na wewe, ili ya kwamba wakati utalemewa utalipwa na Mungu. Karibu sana mchungaji.
Hiyo rafu imenibariki sana. Ali kama nataka Mungu akuwe na madeni yangu mingi na akuwe under obligation kunilipa, nisaidie watu sana.
Nisaidie sana.
That one. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Ninaomba kwamba Mungu atupe roho ya ukarimu. Roho ya ukarimu ndiyo roho ipatayo. Roho ya ukarimu ndiyo inayofungua milango. Baba, tunakataa roho ya uchoyo. Roho ya uchoyo tunaikataa. Roho ambayo inafanya tuna criticize. Roho ambayo inafanya vitu vya kukuja kwako, vitu mambo ambayo yanahusu wewe kupewa nafasi katika mali zetu inakuwa ngumu. Huo ugumu wa moyo, that hardness of heart that makes it difficult for our hearts to gravitate towards giving to you. We break that spirit because it is a demon, it is a spirit of hell. We reject its power in the name of Jesus. Father, we receive your heart, the heart of giving. For God so loved that he gave. Oh God, let your love be enlightened on our hearts by the Spirit, that we shall be givers. Kuanzia leo, uchoyo tumeushinda, ugumu wa kutoa tumeushinda. Katika jina la Yesu tunapokea roho ya ukarimu ambayo ni roho wa Mungu. Asante Bwana, nasi tunaamini kwamba wewe uliye mwaminifu kwa neno lako unathibitisha. Bwana, unatupatia nafasi ingine. Tumekuibia, tumekosa kutenda vile ambavyo tulitarajia. Wakati mwingine tumejifanya hatuoni mahitaji ya watu ambao wako karibu na sisi. Bwana, asante kwa kutufungua macho. Wakati mwingine tumezuia vitu ambavyo vingeleta baraka kwa maisha yetu kwa kuvizuilia na tukawa maskini. Today in the name of Jesus we repent and ask that the power of the Spirit, the wisdom of the Spirit is upon us from today, na kwamba hatutoi bila ufahamu. We are giving by revelation, we are tithing by revelation, and anytime we are doing anything tunaamini kwa kile ambacho wewe utafanya. Thibitisha neno lako kwa sababu wewe una uwezo, wewe unakusudia, wewe ni neno lako ambalo umelisema. Tunalishikilia, tunalithamini, tunaliamini kwa sababu litatenda kazi. Bariki watu wako, jionyeshe mwenye nguvu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu akubariki sana. Maybe you want to communicate with us over anything. God bless you. 0720 530 693, 0720 530 693. Mungu akubariki sana, uwe na wiki ya baraka. Mungu akipenda, Jumamosi ijayo tutakuwa hapa kwa kipindi cha Youth with a Difference, na Jumapili masaa kama ya leo saa 1 hadi saa 2 huwa ni neno la wakati. Naitwa Khamati Steven, kanisa letu linaitwa Christ Evangelistic Church, tuko chini ya Bishop Dr. Kefa Sungo Kwemba. Mungu awabariki, tuonane wakati mwingine.